Nimpongeze mwekezaji kwa kuwaamini vijana wa Kitanzania ambao wamenipa maelezo ya kina ya ujengaji wa mradi huu ambao leo nimeitwa kuja kufungua, na nimeambiwa hawataishia hapa, lakini vijana hawa wana mabwawa mengine mawili wanakwenda kujenga. Kwa nakushukuru sana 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 mwekezaji kwa imani yako kwa vijana wetu. Kwa ujumla mradi wote hapa Mtibwa ni dola za Kimarekani 305 milioni. Huo si mradi mdogo ndugu zangu. Miradi kama hii tulizoea kuiona kwa wawekezaji kutoka nje wanaokuja ndani, lakini leo mradi huu unafanywa na mwekezaji wa ndani, lazima niwapongeze sana. Lakini uwekezaji huu uliozidi umewezesha kukuza uzalishaji wa sukari kutoka tani 15,000 mwaka 2017 hadi tani 82,500 zinazotarajiwa mwaka huu. Kama mnavyoelewa sasa tunajenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji wa bidhaa na watu. Tunalenga kufika DRC. DRC ni soko kubwa mno. Kwa hiyo sukari yote itakayozalishwa Tanzania italiwa ndani, lakini tutaweza kuuza pita Burundi, DRC na nchi zitakazotaka sukari yetu.